Nimekuvumilia sana Chimwago kwa kisasi chako kisichokuwa na sababu. Kwa sasa inatosha. Tafadhali nakuomba usicheze na maisha ya binti yangu. Naongea nikiwa chini ya mti huu wenye uhai. Chochote kitachomkuta binti yangu, na wewe jiandae kwa lolote kwa kijana wako. Nimechoka Chimwago.
Our destiny, our destiny,
Sauti itokayo moyoni,
our destiny, our destiny,
fumbo lisilofumbuka.
our destiny,
Our destiny,
our destiny,
our destiny,
our destiny.
Our destiny.
Our destiny ni kama mmea mchangani, kuchipua kwake ni kutazama Maulana. Nani aonaye ni aliyomo moyoni.
Mama Maina, lakini mimi sijafanya kitu chochote kile.
Umeniulia mume wangu, umemtia ukilema mtoto wangu. Yote nafahamu, niliamua kujiepusha tu. Lakini nikwambie Chimwago, jua likizama leo hii mtoto wangu hajapata fahamu, na kuwa pia haki ya Mungu itakushangaza. Umetuma mashambulizi mengi sana, sijawahi kukujibu hata moja. Sasa utashangazwa vibaya mno.
Mama Maina, unaongea kwa uchungu kana kwamba hujanifanya niishi kwa majuto. Na utu uzima huu hadi sasa sijawahi kuwa na furaha. Yote ni wewe.
Nini wewe?
Ni wewe hapa Fatma ulioondoa furaha yangu.
Na kwa nini unajisahau? Wewe ndio uliosababisha kuipoteza furaha yako wewe mwenyewe.
Nimekusubiria muda mrefu sasa, ulikuwa wapi?
Najua nimekuchelewesha mpenzi wangu. Pia naomba unisamehe. Ila si unajua nilikuwa nakuandalia chakula. Na sitaki uchukie. Najua nyumbani kwenu umepika viazi. Lakini leo nimekuletea chakula kizuri hiki hapa.
Kweli?
Naamini utafurahia.
Usiniambie umeiba kwenu.
Kwako wewe niko tayari kabisa kwa lolote. Na nimefanya hiki kwa sababu nakupenda. Fatuma, wewe ndo mwanamke wa pekee katika maisha yangu. Sidhani kama nitasubutu kuwa na mwanamke mwingine zaidi yako, na ndio maana niko tayari kwa lolote juu yako.
Asante.
Janiambia kama umefurahia.
Nimefurahi.
Mama Maina, ulidhulumu furaha yangu pamoja na maisha yangu. Ulitaka nikuache tu wewe na furaha.
Wewe ndio chanzo cha kuharibu furaha yako wewe mwenyewe, na usijizime data, nakwambia. Usijizime data Chimwago.
Kama mtakubali jambo hili liende kwa haraka, sisi wala hatuna shida, kwa sababu kijana wenu amemtia aibu binti yetu, ni lazima muwajibike.
Haina haja ya kufikia huko, taratibu za ndoa zitafanyika na huyo mtoto atazalia akiwa ndani ya ndoa.
Basi sawa, mimi nasubiri mwaliko wenu.
Kabla sijampa taarifa hii njema, natakuwa nimtishie na wale afu nione atakavyonuna. Shikamoo. Shikamoo.
Marahaba.
Mama, nimekuja kukupa taarifa kuwa nyumbani kwetu wamesharuhusu kuleta posa. Kwa hiyo nilikuwa naomba niongee na Chimwagu ili nimpe taarifa hii.
Haitawezekana tena. Chimwagu atamuoa Rosetta maana na mimba yake. Pole sana binti. Hata mimi najisikia kama unavyojisikia.
Kijiji kizima kinajua kama unaenda kumuoa Rosetta baada ya kumpa mimba. Niambie, kina ukweli au wanakusingizia? Nijibu mpenzi wangu, maana hata nyumbani kwetu washaniruhusu mimi kuolewa kwa sababu umri wangu unaruhusu. Nataka tuishi pamoja.
Samahani sana mpenzi wangu Fatuma. Kiukweli nilimpa mimba Rosetta, lakini siwezi kumuoa hata afanyeje, maana yeye ndo mwanamke wa ndoto zangu na lazima nikuoe.
Kumbe wakati wote ulikuwa na mwanamke mwingine.
Hapana, tulia nikueleze ukweli.
Hadi ukampa na mimba.
Tafadhali mpenzi wangu Feti, tulia, nitakupa ukweli.
Achana na maisha yangu na kaa mbali na mimi na ninakuchukia.
Kuna nini?
Dadako yupo?
Amewekwa mwali, anaolewa wiki hii.
Kwa hiyo hayupo hapa?
Ndiyo, hayupo.
Tafadhali naomba nipeleke alipo, maana unatambua kiasi gani nampenda dada yako na siwezi kuruhusu aolewe na mtu mwingine yoyote.
Unaona hamna mtu hapa, nitapaachaje sasa?
Tafadhali, hakuna wa kuiba hapa, naomba nipeleke. Hata hivyo itakuwa rahisi sana wewe kumtoa ndani.
Basi sawa.
Fatuma, kwa nini umeamua kuchukua maamuzi hayo wakati mimi nimegoma kumuoa Rosetta? Siwezi kumuoa. Hebu waulize hata wazazi wangu, maana mpaka amechukua maamuzi ya kunilani na kunitenga kwa sababu tu sitaki kumuoa Rosetta.
Kamuoe Rosetta. Hata hivyo mna mtoto mdogo, hivyo usiwe katili. Wewe ni kijana mstaarabu sana.
Nitamuoaje mwanamke ambaye simpendi? Mimi nakupenda wewe na ndio maana nahitaji nikuoe.
Unanichekesha sana Chimwagu. Yule ndio chaguo lako. Kumbuka aliniwekea mipaka, mimi na tutakutana kimwili mpaka utakaponioa.
Kumbe mwenzangu unaenda huko unaburudika naye, ukija unanitizama tu unaning'ong'a.
Fatuma, haiko hivyo kabisa. Mimi nitakueleza ilivyokuwa.
Kaa mbali na maisha yangu. Alafu ukiendelea hivi kunifuatilia, utasababisha mume wangu mtarajiwa ajisikie wivu, na mimi wala sitaki ajisikie hivyo.
Fatuma, usisubutu kuolewa naye.
Bwana ongea hivyo kama nani? Msaliti mkubwa wewe. Yaani hauna haya hata kidogo.
Na kusisitiza, hautaolewa naye.
Nitaolewa kivyovyote vile, utake usitake, nitaolewa. Malaya wewe.
Fatuma, umenipokonya furaha yangu na hapa hutakuwa na amani. Labda nitangulie kaburini.
Hatima, hatima, hatima yetu.
Sikuwahi kuoa, na hata yule mwanamke alivyofariki Nzungu nilimlea mwenyewe peke yangu. Yote ni kwa sababu yako wewe
Our destiny,
Sauti itokayo moyoni,
our destiny, our destiny,
isiyofunguka.
our destiny,
Nzungu.
our destiny,
Kwa hiyo hiki ndio kilichofanya mnikimbie kule na kuja kuzungumzia huku, si ndio? Alafu mzee, kumbe hii ndio sababu inayokufanya wewe kunizuia nisimuoe Maina.
Unazungumzia nini we kijana? Ina maana una lengo la kumuoa binti yangu?
Kuchipua kwake ni kuja
Haiwezekani umoe yule binti, labda dunia ipasuke vipande vipande.
nani aonaye ni aliyomo moyoni.
Mzee, kama hiki nilichokisikia kina ukweli, tafadhali nakuomba sana, yule binti asipate na tatizo lolote lile.
Hiyo ni siri ya Mungu, haivunjwi na nani. Mateso, malumbano, nini tumeachwa gizani, njia haionekani, kama ni upendo wote mizizi moyoni.
Na kuomba Chimwagu, muonye kijana wako hilo wazo ambalo analiwaza la kumuoa binti yangu asitishe mara moja.
Tuacheni, tuacheni, tupendane kwa amani.
Siko tayari.
Sauti tokayo moyoni ya destiny.
Na wewe nasubiri.
Tuacheni, tuacheni, tupendane kwa amani. Hadi dunia iombe po, aombe po, sauti tokayo moyoni ya destiny.
Kanunga makuwa erero, kanunga makuwa e. Kanunga makuwa erero, kanunga makuwa e. Wacha, ai. Kanunga makuwa erero, kanunga makuwa e. Ah. Eh. Wacha. Ai.
Kilichonileta hapa, mzee Chimwagu amenielezea kila kitu mlichomfanyia mwanangu. Kwa hiyo naomba mtoto wangu arudi kama zamani.
Hey! We mpoto. Aniwana kwendea na bwila na mdinda mwele mwana nakanda mkae zambwa na odambwa. Mama, mimi nipo kwa ajili ya kufanya makazi. Nikipewa kazi nafanya kazi. Na hata wewe najua imekuleta hapa ni kazi. Ukinipa kazi mimi nafanya makazi.
Na mtoto wangu hana makosa. Mtoto wa Chimwagu ndio mwenye makosa, anamfuata mtoto wangu na wala hamtaki. Mtoto wangu ni mchumba wa mtu, karibia anaolewa. Kwa hiyo naomba mganga mtoto wangu awe salama.
Wacha. Mama, mimi ndo nilifanya hiyo makazi kwa sababu ninaweza kujenga na kuweza kubomoa. Kwa hiyo pesa yako ndo itakufanya wewe upone au uendelee kuumwa. Naitwa mganga Shanga Mbili. Hakunaga kazi iliwahi kunishinda hata mara moja. Ai, wacha.
Mimi niko tayari, msaidie mtoto wangu.
Hey! Wembwa mkaza dombwali wae mwela. Tinde kwa dola lingwa mdindi na wila mzamba mwana. Lonjwa
Ikiliwa na mwene mtilo lombwa. Uzawela mwado pwalimbwa naye wakenda mtito. Unawela limbwe ngaditiwa na mwana mtito liwe na wana mwa mkaza mwana. Lembwa mdindi maina ikawe na lilia unadombwa Zuchu mkeza mwina zombwa. Ngile mobeto mkali wangilia na dinda mwela walilia ulahe wadita umwana. Zombwa mkindi ya masika wena.
Ai, wacha. Gega. Utagega na mizimu hapo. Utawaambia chochote kile ambacho unahitaji.
Nagombwa mlewa. Zudi wangemea nadombwa mlilo zonwa. Mwana mlili edite na ngwele pwaliwe mdenda mwaniweli kwao zonwa.
Ai, wacha. Unaweza ukaenda. Niachie mimi. Kila kitu kitakuwa kimeshakamilika ukirudi nyumbani. Lakini kwa masharti. Itakubidi uweze kuchangia mizimu ili niweze kuifanya hiyo kazi. Ulili?
Sawa, mimi niko tayari.
We mwana mkanje na lolo limbwa na kendea mwanao. Wembwa mlili kadindia na mwena lombwa linje mkeze ana kwamba mpilela. Une une ula ula msamba mbelenye. Ulwambwela kadiwe ziweta.